As elders and community leaders from areas that represent plurality of ethnic communities and political persuasions, we urge all political leaders soliciting for votes in the region to uphold decorum in their speech and talk, to avoid igniting ethnic passions, hatred and animosity.
Serikali inayoongoza iheshimiwe. Hapa Rift Valley unatembea mguu mbili utakutana na Mjaluo, mguu mbili Mluhya, mguu tatu Mkamba, mguu nne Mkalenjin. Central Province unaongea Kikuyu kuanzia asubuhi from January 1 to December 31st. Kwa hivyo tungeomba kitu moja, na hawa viongozi watoka Central wasikize vizuri sana. They should hear it very clearly ya kwamba wasilete siasa ya uhasama katika Nakuru na Rift Valley at large.
Hii shida ya vita vya kikabila haikukuwako. Tulisoma na Wakalenjin, tulikuwa marafiki, hata wa saa hii bado ni marafiki. Hii shida yote sio raia kwa raia. Hii mambo huletwa na viongozi wakijitafutia makuu, lakini raia ndio wanakuwa wakusiagana.
Ndugu zangu, ningeomba viongozi wote ambao tuko nao wanaomba viti, wale ambao wanaongoza saa hizi, nawaomba tafadhali, mukija katika eneo la Rift Valley, tuchunge maneno yetu ya mdomo, tuichunge sana. Kama wataka kutuchoma, choma, lakini msalaba utabeba wewe mwenyewe. Nakuru. Ningewaomba tushikane zote, all the tribes in our county, tushikane, tufanye siasa kimoja, regardless your party affiliation, regardless where you vote, it doesn't matter, but let's be one. Tuache siasa ya vita, tuache matusi, tuache kumdharau mwingine. We are all Kenyans, zote ni Wakenya, hakuna Mkenya nusu na mwingine amejaa. Hii nchi imetawaliwa na Kikuyu na Mkalenjin. Watu ngapi?
Ndugu zetu waandishi wa habari, nataka kuchukua nafasi hii kuwasalimia nyote na kusema kwetu sisi kama wakazi na viongozi wa sehemu hii ya Molo, Njoro, Kuresoi North na Kuresoi South ya kwamba tumefurahia kwa sababu sisi tuliwaita na mmekubali kuja.
Wawili.
Siku ya leo tumefika kwa sababu tuna yale ambayo tunayaonea na tuna statement ambayo tunataka kutoa. Nitasoma kwanza na lugha ya Kimombo, kisha wengine wataongea kila mtu kidogo kidogo, na mwisho nitaongea kidogo kwa lugha ya Kiswahili na pia lugha ya Wakikuyu. Mnaowaona hapa mbele yetu wote ni Wakikuyu, kwa sababu tuliungana Wakikuyu viongozi na wazee, tukasema tusimame tusemezane, ili kwa sababu tumeanza kusemezana na ndugu zetu wa Kalenjin na tumekuwa na hao na tumesema waweze kujua sisi tumesema msimamo wetu ni msimamo gani kuhusu siasa ya amani sehemu hii yetu ya wilaya ya Nakuru na mkoa wa Ufa kwa jumla au bonde la Ufa kwa jumla. Kwa hivyo ndugu zetu, nayasoma kwa Kiingereza kisha tutasema lugha hizo zingine. It is today July 28th mwaka wa 2026. Statement by Kikuyu elders and community leaders from Molo, Njoro, Kuresoi North na Kuresoi South sub-counties on peace building efforts and the prevailing political situation in the country. As elders and leaders from the Kikuyu community drawn from the above sub-counties, we wish to state that we have agreed to work with our counterparts from the Kalenjin community to promote inter-ethnic harmony, peace, and stability in our areas as the country gears up towards the 2027 general elections. We take no cognizance of the fact that Kikuyus and the Kalenjins are the two dominant ethnic communities in the listed sub-counties and who have shared socio-economic and political ties for a long time and who have in the past suffered loss due to politically instigated conflicts. Commitment to foster peace with fellow elders. It is for this reason that we feel obligated to make our stand clear that as the country heads towards the general elections, we are committed and determined to engage like-minded elders and community leaders from the Kalenjin community to foster peace and stability in the region. Sections of elders from our neighboring communities have also demonstrated their willingness to engage in talks on peace-building efforts. We want to remember the past and history of Mzee Jomo Kenyatta and our late President Moi. It is instructive to point out that from historical context, the Kikuyu and Kalenjin communities have had mutual and cordial socio-economic and political relationship from the time former President Daniel Arap Moi, who was one of the key leaders of the defunct KADU party, joined hands with the founding president, Mzee Jomo Kenyatta, in 1969 to promote inter-ethnic harmony in Rift Valley region and the country at large. Regrettably, political mistrust and rivalry and unbridled competition for political power have in the past, and especially in the 1990s and 2007 and 2008, disrupted inter-ethnic harmony and peaceful coexistence among members of the two communities, turning the region into the epicenter of politically instigated clashes. Uhuru Ruto Peace Pact. Fortunately, peace and tranquility was restored following the unity pact between immediate former President Uhuru Kenyatta and William Ruto, following the 2007 and 2008 politically instigated ethnic skirmishes following the disputed presidential elections. As elders and community leaders who have been at the center of peace-building initiative and reconciliation efforts amongst different ethnic communities in our region for the past more than 30 years, we underscore the citizens' right to actively participate in competitive politics while emphasizing on the need to uphold the rule of law and the right to individual determination. Sorry, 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 just a second. And then, in this regard, it is our considered view that some utterances and actions of sections of political leaders, especially those from outside our sub-county, portend a threat to peace and stability in the region due to their ethnicized nature. As elders and community leaders from areas that represent plurality of ethnic communities and political persuasions, we urge all political leaders soliciting for votes in the region to uphold decorum in their speech and talk, to avoid igniting ethnic passions, hatred, and animosity. Respect for governance institutions. We strongly subscribe to the view that the stability of our region and the country in general is anchored on the fidelity of the rule of law and respect for established governance institutions, including presidency, as leaders engage in political campaigns across the country. As elders and leaders from the Kikuyu community, we are committed to embrace our counterparts from other communities as neighbors and brothers as we encourage our communities to work together towards attaining a common destiny as people of one nation. Our painful historic history and experience. We wish to unequivocally State that our stand and view point on the country's political landscape is informed by our painful history, experience and experience resulting from intermittent ethnic, inter-ethnic violence and ethnic conflicts every electoral cycle. The cycle has, however, been broken in the past three general elections due to peace pact between the Kikuyu and Kalenjin communities, and hence the need to upscale peace building efforts among its local communities within the region in the run-up to the next general elections. It is public. Eh? Oh, okay. It is public knowledge that conflict among the Kikuyu and Kalenjin communities have in the past resulted into enormous loss of human life, maiming of people, massive destruction of property, displacement of people from their homes, and other untold human suffering. Documented evidence of effects of violence. The horrific aftermath of blood-letting ethnic conflicts in our regions arising from ethnic suspicions and rivalry and political incitement are well documented in reports prepared by various judicial commissions and other committees tasked with the responsibility of investigating into the causes of these clashes. This includes the Kennedy Kiliku led Parliamentary Select Committee report that indicates close to 3,500 people lost their lives across the country during the 1992 ethnic clashes, which hit several parts of the country, with Molo, Kuresoi North and Kuresoi South being the epicenter of that violence. The Justice Akilano Akiwumi Commission has indicates close to 3,800 people were killed during politically instigated ethnic clashes that rocked parts of the country in 1997, with our region being the most affected area. The Justice Philip Waki-led Commission and the Justice Kriegler led commissions, which inquired into the cases of the politically instigated ethnic clashes which rocked the country following the disputed presidential elections in 2007 and 2008, still with our areas being the hardest hit area. And in that area, we lost more than 1,300 people in 2007, 2008. You can imagine if you put the number together, you are talking about 9,000 people have died in this region of ours, in that short, short while. Those are too many people, lots of destruction of wealth, and many, many maimed people. The above reports, among other documents in the public domain, have further documented the damage caused by the clashes, including destruction of property, theft of livestock, and massive, massive displacement and eviction of thousands of people from their homes and farms. Residents of our sub-counties bore the brunt of the whole violence again. You can imagine how much Molo, Njoro, sub-counties of Kuresoi North and Kuresoi South bore this problem. Need for the preservation of peace. It is in this regard that we as elders and community leaders are persuaded that the preservation of peace and stability in our regions and the country at large remains the topmost priority and political agenda for all the leaders across political divide and those engaged in presidential contest. As elders and community leaders in the multi-ethnic Nakuru County, the expansive Rift Valley region, remain committed to working with our counterparts In other communities in order to foster the spirit of peaceful coexistence, tolerance amongst people during the electioneering period. Our decision and stand is informed by our shared experience and history. Peace talks, constant engagements among elders and leaders in the grassroots level within our region has been an integral part of our lives and have profoundly shaped and sustained our complex and fragile socioeconomic and political ecosystem. Kenya's diverse political character. We take cognizance of the fact that different parts of our great nation of Kenya have their unique political dynamics and trend born out of their culture, ethnic, religious, political, and socio-economic backgrounds that inform and define their collective political trajectory, hopes, and aspirations. From the foregoing, we underscore the right of individual Kenyans, all collectively, to engage in robust and unfettered debate, discourse on major governance, socio-economic, and political challenges facing the country, and propose possible solutions to blueprint for the transformation of the country within the confines of established democratic norms and values as enshrined in our constitution, while at the same time stressing on the need to safeguard and protect the fundamental freedoms of expression and amongst an association amongst others. We further call upon all Kenyans to respect the opinion of those they feel differ with them. Irresponsible political outbursts. It is our humble appeal to political and community leaders from diverse shades of opinions to refrain from engaging in political outbursts, their tribe against sections of Kenyans or any leader based on ethnic hatred, discrimination, or vilification, but instead ensure they preach peace and the need for peace to coexistence to ensure the country remain united in the run-up to the general elections and after the and out of the outcome of the elections. Evolving culture of goonism. We further and reserved condemn in strongest terms possible the evolving political culture of mobilizing youths and using them as goons during political engagement. The practice has the potential of plunging the country into chaos, and the gangs evolved into militia and other criminal outfits. In the same breath, we outright condemn a string of reckless and distasteful statements by sections of leaders from outside our regions and who appear to be driven by unexplained anger, bitterness, pursuit of personal vendetta, and ethnic bigotry. It is our appeal to Kenyans to shun any attempts by such self-serving leaders to balkanize them into ethnic cocoons and tribal conclaves, but to instead pursue common agenda for the transformation of the country while embracing diversity of opinions and thoughts. Unity in diversity. As we conclude our statement, we make an urgent appeal to all Kenyans to embrace unity in diversity and respect each other as they align themselves with different political formations and subscribe to different political views and opinions as they seek votes for their respective political parties and candidates. In conclusion, we commend the residents of our regions and the entire Rift Valley region for maintaining peace and stability for the peaceful coexistence among members of different ethnic communities that define the region as the melting pot of Kenyan politics. Thank you.
Majina yangu mimi naitwa Ndongo Mwaura na mimi ni mkaaji wa mahali tunaita Likia katika ward ya Mau Narok. Sisi ni majirani wa Kalenjin ambayo wako katika Mauche ward. Nataka kusema nini? Mambo haya ambayo mmesikia ikiongelewa hapa, kwa sisi ingekuwa ni hasara tupu kama ingetokea. Kwa sababu yake nini? Sisi ni wakulima, hatuna biashara ingine, hatuna manyumba ya kukodisha, hatuna matatu ya kuendesha. Biashara yetu ni mashambani, na mashamba ambayo tunalima ndio inakuja kutusaidia kupata mapato ambayo inatuendelesha na mapato ambayo tunasomesha watoto wetu nao, na pesa ambayo inatufanya sisi kuonekana kama wanadamu wengine. Hivyo ni kama kusema nini? Mambo ya sisi kukaa pamoja Wakikuyu na Wakalenjin ni msaada mkubwa, kwa sababu mazao yao wakikuwa wanatoka Nakuru sokoni, wanakuja wananunua viazi, wananunua minji, wananunua cabbage, wananunua carrot, alafu wanakwenda wanauza. Hivyo baada ya siku sisi kama Wakikuyu tunapata faida kubwa, nao wale wakulima nao wanapata nini? Faida kubwa. Lakini ikatokea kuna jambo ambaye litakuja kuharibu mpango kama huo, kwa sisi tunakataa na hatungependa kujua ni Mkikuyu au ni Mkalenjin ambaye analeta siasa aina hiyo hiyo. Tunataka umoja ili biashara, ukulima wetu, watoto wetu ambao wanasoma pamoja wawe kitu kimoja, kwa sababu akiwa daktari, akiwa mwalimu, wote watakuwa wanasaidia nchi mzima. Na kwa haya machache nasema tuunge Kenya yetu mkono, tuwe kitu kimoja na tuwe na amani.
Asanteni sana wanahabari. Kwa majina ni Kansela Joram Kariuki, former deputy mayor wa deputy chairman wa Nakuru County Council. Na leo niko na furaha kuja mbele yenu leo kwa sababu haya maneno yametusumbua sana kwa roho zetu, mambo ya amani. Mambo ya amani ni ya muhimu sana kwa sababu we have been here since 1990, tumekuwako. Hii vita yote ikija tumekuwako. Kwa hivyo tunaelewa hii tunasema amani ni kusema nini. Na hii amani kama vile mnasikia mzee mmoja amesema hapa, hailetwi na wananchi, ni viongozi. Nitasema mambo matatu peke yake. Kwanza, sisi tufanye siasa yetu ya Rift Valley, kwa sababu hapa Rift Valley unatembea mguu mbili utakutana na Mjaluo, mguu mbili Mluya, mguu tatu Mkamba, mguu nne Mkalenjin. Central Province unaongea Kikuyu kuanzia asubuhi from January 1 to December 31st. Kwa hivyo tungeomba kitu moja, na hawa viongozi kutoka Central wasikize vizuri sana. They should hear it very clearly ya kwamba wasilete siasa ya uhasama katika Nakuru na Rift Valley at large, kwa sababu watakuja wawache, wachome, wawache vita na waende warudi Central kwao. Watuache hapa Rift Valley tukipigana, tukiumizana. Ndugu zangu, ningeomba viongozi wote ambao tuko nao wanaomba viti, wale ambao wanaongoza saa hizi, na waomba tafadhali, mkija katika eneo la Rift Valley tuchunge maneno yetu ya mdomo, tuichunge sana. Kama wataka kutuchoma, choma, lakini msalaba utabeba wewe mwenyewe. Hatutakubali utuchome na uende. Ndugu zangu, watu wa Rift Valley na watu wa Nakuru, ningewaomba tushikane zote, all the tribes in our county, tushikane, tufanye siasa kimoja, regardless your party affiliation, regardless where you will vote, it doesn't matter, but let's be one. Tuache siasa ya vita, tuache matusi, tuache kumdharau mwingine. We are all Kenyans, zote ni Wakenya, hakuna Mkenya nusu na mwingine amejaa. Hii nchi imetawaliwa na Kikuyu na Mkalenjin. Watu ngapi? Wawili. Kwa hivyo ningeomba wawache vita, tusonge mbele. Na ya mwisho, chairman hapo nyuma, niseme serikali inayoongoza iheshimiwe.
Hata wewe ukiwa rais kesho ungependa kuheshimiwa. Kwa hivyo let's respect our government mpaka 2027 twende election, mwenye atachukua kiti achukue, lakini heshima idumu na tujue ya kwamba tuko na serikali. Asante.
Kwa jina ni Kariuki wa Mutura wa Kariuki kutoka Timboroa. Timboroa ni kubwa. Sijui mnajua nyinyi ni vijana wetu. Nafikiri huwezi kukata kesi kama huna historia. Sijui kama mlisoma historia ilikuwa nasema na ni ukweli. Rift Valley ilikuwa inaitwa White Man's Highlands. Lakini ikawa kila mmoja wetu kutoka kabila yoyote alikuwa anakubalika kununua shamba katika Rift Valley. Mimi mwenyewe nililelewa Nyandarua. Kule nilikuwa naona boma ile ni ya Nyangaresi, ile ingine ni ya Kiplagat, watu wakikaa pamoja na vizuri sana. Lakini nilitoka Nyandarua nika 1972 tukaja Timboroa, ni wazazi wangu kulingana mahali nililelewa tena Timboroa mpaka nikalewa mpaka nikawa mzee hivyo mnaniona. Hii shida ya vita vya kikabila haikukuwako. Tulisoma na Wakalenjin, tulikuwa marafiki, hata wa saa hii bado ni marafiki. Hii shida yote sio raia kwa raia. Hii mambo huletwa na viongozi wakijitafutia makuu, lakini raia ndio wanakuwa wakusiagana, sababu kama viongozi hawakuleta hii shida hakuna mambo mngesikia katika Kenya. Lakini ningeuliza kila mmoja wetu akiwa hapa, akiwa bari, akiwa wapi katika Kenya, akumbuke ya kwamba kukiharibika, kuna mtu anataka, unajua vita ni umwagaji wa damu, si ndio? Nani angetaka yake imwagwe? Hakuna. Lakini jambo ni hili, kuna wale huwa wanakulia shida za wengine. Kwa mfano, sasa hii unasikia nini watu wanatusiana, matusi itafaidi nani? Na sio raia. Ha maneno yote yanatokana na viongozi. Kwa hivyo sisi tungetaka, na mimi ningeomba mwenyewe kila mtu afikirie kabla ya kufanya jambo, kufikiria kwanza. Kwa hivyo mengi tunaye, lakini ni vizuri tumekutana hapa, nyuso mpya mpya, lakini kila mtu aliye hapa awe ambassador ama balozi wa kupeleka mazuri kutoka kwa hawa wazee kwao nyumbani, sababu mambo yetu yote ni amani. Na niongeze, amani ndio utajiri. Bila amani no way. Kila mtu akifika kwao apeleke salamu za Kariuki wa Mutura wa Kariuki.
Basi kwa majina najulikana former councillor David Karomba Maina kutoka Kuresoi North, Chamiota Farm. Yangu ni kwamba tumekuwa hapa siku ya leo, yale ambayo imesomwa ndio tuko naye kama Kikuyu Council Elders. Na sisi wale tuko hapa siku ya leo tunataka hiyo amani idumu katika area yetu. Hakuna mtu anataka kiti ya siasa hata mmoja. Wengi wetu tumeelekea miaka 70. Kwa hivyo haja yetu ni amani iwe katika area yetu. Kwa sababu hii, kwa mfano kama mimi katika boma yangu nimeletewa msichana Mkalenjin na kijana yangu, nimeletewa Mkamba na kijana yangu kutoka huko Machakos. Kwa hivyo sioni mtu ya kuleta mambo ya amani isipatikane atakuwa ametukosea sana. Na sisi kama wenyeji, kuna kitu ningesema kuhusu wanasiasa, hata kama mimi nimekuwa kwa siasa, ya kwamba kama mtakuja fanya siasa katika area yetu, mfanye siasa ya amani. Ningewaomba sana wale ambao mnataka viti, mjue ya kwamba kuongea mambo ambayo hayastahili sio kusema utapata kiti. Hiyo hatutaki kusikia katika area yetu. Nikimalizia niseme ya kwamba katika hili kundi tumejitolea tukasema ya kwamba tunene hayo ambayo yamesemwa hapa, kwa sababu tunajua vizuri ya kwamba tabu ikitokea ni sisi, tabu ikitokea ni watoto wetu. Ikiwa kwa mfano imetokea shida, watoto wetu wanasoma, fika siku ya mtihani, haitasemekana ya kwamba kwa sababu mlikuwa na vita mtapatiwa mtihani ambao ni mwepesi na wale ambao tofauti na wale wengine. Itakuja mtihani mmoja katika Kenya mzima. Kwa hivyo sisi tuna amani wakati huu katika Kuresoi yetu, na tungeomba sana wale ambao wanakuja Msituletee kitu ambacho hakiko katika area yetu. Asante.
Majina yangu ni Bishop James Karanja wa kanisa la Happy Church. Kwa niaba ya kanisa katika eneo letu hili, tunaomba ya kwamba nyakati hizi ambazo tunaongea habari ya kura, kwa sababu hizi ndizo nyakati ambazo hewa ina, the atmosphere inachanganywa, inaharibiwa. Our appeal to our leaders is that even as you seek for votes, please let us maintain peace. We appeal to everyone, na kila mmoja ni kila mmoja, walio serikalini na wale wako nje. Let's do this tukitafuta amani. Kukosekana kwa amani is very costly. Our prayer from the church point of view is that we do not lose the peace that we enjoy today. And our prayer too is, as we move on toward next year's general election, we shall realize another general election that will be free from ethnic clashes. God bless our Molo, Kuresoi North and South and Njoro sub-counties, and God bless Kenya. Thank you.
Okay, kwa majina naitwa Anthony Wamai ama Anto. Mi ni youth wa hii area, na kitu ningeomba kuongelelea kwanza ni mambo na goonism. Nimeona tumekuwa tukitumika sana sisi kama vijana, na tunatumika na wanasiasa ambao wako vitini na wengine ambao wanataka kuingia. Ningeomba kwamba area yetu hapa tuna mchanganyiko wa kabila nyingi sana ambazo ziko Kenya yetu. So ningeomba tunapochukuliwa ama tunapoambiwa kwamba tuende mahali fulani tukavuruge mtu fulani, sisi wenyewe ndo tunajipiga. Manake sasa tunasema sisi ni viongozi wa kesho. Na ningetaka kuuliza hawa viongozi wa kesho, tunasema kesho kila siku. Leo hii sisi ndio viongozi. And I would want to say this, Tuko na katiba ambayo tumesoma, uzuri saa hizi tunaweza kuichambua sana. So ningeomba tunapoichambua tujue kwamba hiyo katiba ndio itatuongoza sisi wakati tutakapochukua vile viti. Nitataka kuongea kuhusu viongozi walio uongozini na ambao wananuia kuja. Wacha tuache kutumia vijana vibaya. Manake tumeua vijana wengi sana. Vijana wengi sana wametuacha kwa all those goonism ambazo zimekuwa zikihappen. Ningeomba kwamba serikali ya leo ambayo iko kitini isitishe na isimamishe na icondemn, na ikicondemn i make sure imefanya kitu ambayo wananchi wanaona, na ikitupea kazi maybe hata hiyo goonism kwenda kuitwa dakika 2 unaenda unapewa dhao, hiyo mambo itaisha. So nitaomba hivi na nitaongea kwa lugha ya mayouth, tuchanuke na tuchanuane juu hapa kesho tukishachoma hii nchi yetu, huwezi toka hapo uende ukasimame Uganda, huwezi toka hapo ukasimame Sudan. Nchi yetu ni Kenya. So matamshi yanayotolewa na wale walio uongozini na wale ambao wanakuja katika huo uongozi, tunaomba ukuwe ni uamuzi wa busara na kila mtu aongee vile yeye mwenyewe anaweza taka asikie hayo maongezi yakiwa. So because kila Mkenya hapa we are all sane, tuko tu sawa sisi wote and tuko sober. Wacha kusema kitu ambayo baadaye baadaye itakuja ikupeleke mahali fulani. Like juzi I think 2007 2008 kuna wale ambao walienda Hague. We do not want hayo marudio tena. Tunaomba nchi yetu ikuwe na amani. Na vile tumesimama hapa tunatangaza amani kila mahali, amani kwa kila yeyote. Hatutaki kujua wewe uko upande gani, uko upande gani. Na niseme hivi, ni kweli kuna serikali ambayo iko kitini na ni kweli kuna opposition ambao wako mahali wako. Tunaomba wote wapeane heshima. Wacha maneno isitoke huko, ingine itoke huko, maanake sasa hiyo ndio inakuja inatugonganisha. Na as you know, sisi youths tuko na mioto sana. Wewe ukisema hivi na huyu aseme hivi, mimi kama nafuata huyo nasikia vibaya. The same the other one. So kindly naomba sisi wote tu preach amani na nchi yetu iende vizuri. Asante sana.